Hii. Leo tunaendelea na kujifunza usiguse hapo ni hatari tupu, sehemu ya tatu. Usiguse hapo ni hatari tupu, sehemu ya tatu. Tunazungumzia amri 10 za Mungu. Tuombe. Baba mwema mtakatifu wa mbinguni, tunahitaji kujifunza neno lako. Njoo tusaidie kulielewa na tufanye maamuzi ya kutochezea vitu vyako vitakatifu kwa jina la Yesu, amen. Mimi nimeanza kuhubiri muda mrefu neno la Mungu. Nimehubiri sehemu nyingi za Tanzania na nimetembea sehemu mbalimbali za Tanzania, Uganda, Kenya, DRC. Nimehubiri mara kadhaa, lakini wakati fulani nilipokuwa nahubiri hapo tu Isangijo, hapo tu mbele ya Kisesa. Hiki wanyama huwa wazungumzi, lakini chukua tu ya kwamba ni kielelezo. Mtu mmoja aliniambia mambo haya na ningependa nizungumze kwa kile kielelezo, maana simba huwa haongei, lakini pia na kondoo huwa haongei. Wakati nahubiri pale Isangijo miaka ile ya zamani, kila mtu ana zamani zake, na mimi hiyo ilikuwa miaka ya zamani yangu, nikiwa bado kijana mwenye nguvu sana. Walikuwa wanakuja wasikilizaji wangu wazuri sana, na mmoja wapo alikuwa mmoja wa madhehebu yasiyokuwa ya Kiadventisti. Juma la kwanza alikuwa anakuja kwa bidii, juma la pili akawa anakuja kwa kusuasua. Na kwa sababu alikuwa msikilizaji wangu mzuri, nilienda kumtembelea nyumbani kwake. Nikamuuliza, rafiki yangu, huwa unasikiliza sana mikutano ya neno la Mungu ninapohubiri, sasa mbona sasa hivi hauji? Na tulikuwa tukijifunza na wewe vizuri kwa umakini kabisa. Akaniambia kisa ambacho baadaye nilikielewa maana yake ni nini. Akasema, mwinjilisti, na mimi naam, kuna kisa kimesimuliwa na napenda nikusimulie hiki kisa. Nikamwambia nisimulie. Akasema kulikuwa na mwanakondoo alikuwa anakaa na mwana simba, walikuwa majirani. Sasa watoto wa kondoo na watoto wa simba walikuwa wanacheza pamoja. Na mimi nikatega masikio, maana Waswahili wanasema hadithi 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 njoo, uongo njoo, utamkolea. Na mimi nikatega masikio nisikilize, sijui ni uongo sijui ni ukweli, nikatega masikio. Maana Wasukuma wana mithali wanasema okutwi kutina ngavi, yaani sikio halina masikini. Mtu yoyote anaweza kusikiliza tu hata kama ni masikini. Na meno hayana huzuni, unaweza ukacheka tu hata kama umefiwa. Mambo yakazungumzwa ya maana na yakakugusa na wewe ukacheka, na wakati huo umefiwa. Sasa yule bwana akaanza kuzungumza, akasema, mhubiri, mwanakondoo na mwana simba walikuwa wanakaa pamoja na watoto wao walikuwa wanacheza, lakini kila siku asubuhi na mapema karibia saa 11 au saa 11:30 watoto Wa mwana simba walikuwa wanaenda kugongea watoto wa mwanakondoo. Ninyi bado mmelala, muamke tucheze, maana kumekucha. Ati mama yake na mwanakondoo akawa anaamusha watoto wake, anasema wenzenu wamekuja kuwaamusha, nendeni mkacheze pamoja, maana kumekucha. Wale wanakondoo wanaendelea kulala. Yule msimuliaji wa kisa akaniambia, mama yao akasema, msipoamuka kwenda kucheza na watoto wa mwana simba nitawacharaza sasa hivi. Ndio vikawa vinalia, vinasema mama, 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 laiti ungejua. Maana tunapocheza na wanakondoo na wanasimba wao wanatung'ata, alafu akitung'ata tukilia, alafu wanasimba wanasema, mbona unalia? Umening'ata. Hata watoto wa simba wanasema, kumbe tumewang'ata. Hivi ndivyo tunavyocheza. Basi mvumilie tucheze vizuri. Halo? Haya maneno ya Mungu unaposikia mahali hapa, usifikiri ni simba na ng'ata. Ni maneno ya kweli, maneno ya uzima, ndivyo alivyoandikwa katika Biblia, na yanatakiwa kufuatwa na watu wote. Hati watoto wa kondoo wakawa wanasema, mama, unatuambia tu kwenda kucheza, lakini wanang'ata. Biblia imeachwa kwa muda mrefu, na inapofundishwa ya kwamba huu ndio ukweli, hivi ndivyo Mungu anavyosema, watu wanasema hawa watu wanaofundisha mikutano kuanzia hapa Maina Central Center pamoja na kule Kionda wanang'ata. Hawang'ati hata kidogo, hawang'ati hata kidogo. Sikiliza neno la Mungu litakusaidia. Leo naanza kufundisha amri 10. Amri ya kwanza,